Bana, baada ya Young Africans kufuzu, hatimaye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF imebariki na kukubali rasmi maombi ya Young Africans kwenye mchezo dhidi ya CBES kutoka Ethiopia. Ni mchezo wa hatua ya second round ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama wewe ni shabiki wa Young Africans ambaye popote ilipo timu yako nawe unakuwepo, basi anza kujipanga mapema kwa safari ya kuvuka bahari ya Hindi hadi Zanzibar baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kubariki rasmi maombi ya timu hiyo kurudiana na CBE ya Ethiopia visiwani humo mara baada ya kujua itavaana na Wahabeshi wakianzia kwao ugenini kabla ya kurudiana nao baadaye mwezi huu. Mabosi wa Young Africans First walituma maombi CAF wakiomba mchezo huo dhidi ya CBE ukapigwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar kati ya Septemba 20 mpaka 22. Shirikisho la soka la Zanzibar ZFF limetoa ufafanuzi kwamba New Amaan umepata baraka zote za kutumika kwa mechi zote za awali za michuano hiyo ya Afrika kwa ngazi ya klabu hiyo. Hivyo kila kitu kimekaa sawa na Young Africans itaenda Zenji kurudiana na Wahabeshi na mshindi wa jumla atatinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Itakuwa ni karata yao ya pili baada ya mchezo wa kwanza ambao utapigwa nchini Ethiopia dhidi ya CBE, na sasa Young Africans watakwenda kutamatisha tiketi ya kwenda kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2024 2025 katika uwanja wa New Amaan Complex iwapo watapata matokeo ambayo yatawavusha hatua hiyo. Wewe mwanachama, wewe shabiki, wewe ambaye unatamani kuwashuhudia wananchi wakitinga kwa mara nyingine tena hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi jiandae kufunga safari kutoka Tanzania kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kutazama mchezo huo.